Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama. Lakini zaidi ukishatazama ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Nimependa kushare na nyinyi hii story inayohusu maisha yangu. Nimekutana na Bwana Mkoi, nimeona ni vema kumshirikisha hii story. Nimeona pengine inaweza ikawa ni faida kwa watu wengine, wanaweza kujifunza mambo mengi kupitia story ya maisha yangu. Mimi ninaitwa Samueli, maarufu kama Pastor Commando. Nimezaliwa katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, kata ya Mlimba, katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Chita, maarufu kama Chicago. Mimi niliishi vema sana na wazazi wangu. Niliwapenda sana wazazi wangu. Na pia nilikuwa na dada yangu alikuwa anaitwa Diana. Tulikuwa ndugu wawili tu katika familia, yani mimi na dada yangu Diana. Tuliishi kwa furaha, tuliishi kwa umoja, tuliishi kwa upendo. Nilifurahi sana siku zote. Katika familia ya babu, yani baba yake na baba, babu alimpenda sana baba na hata ikapelekea baadhi ya mali akammilikisha baba. Lakini katika familia ya babu, yani katika familia ya baba yake na baba, kuna kaka yake mkubwa na baba alikuwa anaitwa Mzee Nikas. Mzee Nikas alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Kwa sababu kitu kinachosema kwamba mimi niseme kwamba Mzee Nikas alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Siku moja ambayo sitakuja kuisahau katika maisha ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1998. Siku hiyo tumetoka shuleni mimi na dada yangu Diana, tunarudi tukiwa tuna furaha, tumefurahi sana. Tunafika nyumbani tunakuta baba amelala kwenye kochi. Tulimwamsha sana baba, tulimwamsha sana baba, lakini baba hata hakuweza kuamka. Tukaingia ndani moja kwa moja kwa sababu tulikuwa na tabia moja kwa moja tulikuwa tunaingia hadi chumbani kwa mama, chumbani fresh tunaingia tu kama kawaida. Tukaingia ndani kwa mama tunakuta mama naye amefungwa fungwa tu kamba shingoni. Kama anabembea hivi amejifunga tu juu kule kwenye nani, kwenye feni. Kamba inaning'inia kwenye feni, anabembea kwenye feni. Sasa tukaanza kujiuliza mama anabembea kwenye feni. Tumetoka pale sebuleni baba amelala kwenye kochi. Tukawa tunajiuliza sana sasa hii inakueje hii? Tukachukulia pengine ni uchovu tu, unajua utoto mwingi. Tukaendelea shughuli nyingine, narudi jioni tena nakuta tena hivyo hivyo. Ikabidi sasa hapo tunani twende kwa jirani. Kuna jirani yetu alikuwa mchungaji pale nyumbani. Kaambia kwamba mchungaji, nyumbani kule naona baba tunamwamsha afanyeje? Haamki, afu mama ananing'inia tu yuko pale nani, ananing'inia kwenye feni pale, sijui tatizo ni nini. Tunakuomba kwanza uje nyumbani kwanza kidogo. Mchungaji alipokuja nyumbani pale, mchungaji tukaona amefika pale nyumbani kwanza, anaita tu Baba Minelo, kwa sababu mimi jina langu la utotoni kabisa baba alikuwa amenipatia jina la Minelo. Anaita Baba Minelo. Asa Baba Minelo. Baadaye nikaona sasa mchungaji amekaa kimya tu, ameshika simu akaanza kupiga simu. Baadaye tukaona watu wamejaa. Watu wamejaa wengi. Akaniambia babako mmoja akaja. Sasa tunasikia amekufije kufije, mbona familia yote baba mama wote wamekufa. Sasa hapo ndo kidogo akili ikaanza kuja kwamba ina maana babangu amekufa na mamangu pia amekufa, mbona mama alikuwa ananing'inia kwenye feni pale? Unaona? Sasa hicho kitu Yani hicho kitu sitakuja kukisahau hata iweje, hakitakuja kusahaulika, kwa sababu ndo siku ambayo yani machungu yaliingia sana moyoni, machungu yaliingia sana moyoni, nililia sana kwa sababu nilikuwa sina ndugu mwingine zaidi ya Diana, kwa sababu huyu babangu mkubwa mwenyewe Mzee Nikasi hata siku moja hajai kununulia peni kusema kwamba mwanangu shika peni, pengine shuleni huko uende kupambana na maisha, unaona. Nikaona haya maisha nitafanyeje haya maisha? Ukiangalia nipo na mdogo wangu Diana. Nikaona anyway, kwa sababu nipo nyumbani haina shida, unaona. Kwa hiyo tumekaa hapa nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili watu bado wapo hapo pale nini. Babu alikuwa ashakufaga kitambo, babu yani babake na baba alikuwa ashakufaga, unaona. Kwa hiyo babu alipokuwa amekufa sisi tulikuwa tunaenda kukaa tu pale nyumbani. Kwa hiyo ndugu kadhaa wakawa wamekuja pale, unaona. Asa ba mkubwa Mzee Nikasi akawa ametuchukua, Mzee Nikasi akawa amechukua mimi na Diana, akawa ametupeleka tuishi kwake baada ya msiba kuisha nini na kila kitu kuisha, tukawa tunaishi kwa Mzee Nikasi pale, unaona. Lakini sasa tunapoenda kuishi pale kwa Mzee Nikasi, tumekaa kaa pale, lakini tulivyokuwa tunaishi sisi, yani mimi na dadangu Diana, ni tofauti walivyokuwa wanaishi akina Po, akina nani wengine, unaona. Watoto wa Mzee Nikasi, kwa sababu sisi yani chakula chetu sisi tulikuwa tunaweka kama yani wenzetu akishakula tayari, sisi ndio tunakuja tunapewa kile chakula tunakula, unaona. Kwa hiyo yani tukawa tunaishi maisha ya shida, kutoka kuishi kwenye maisha ya furaha, maisha ya amani, tukawa tunaishi maisha fulani, maisha mabaya sana yani, kiasi kwamba wenzetu tunawaangalia wenzetu akishakula mezani wanakula kwa furaha nini, wamekaa mezani, sisi tunakuja tunaletewa chakula nani, tunakaa tunapewa kule kule tunakoishi, tunakolala kule kule chakula tunaletewa huko huko tunakula. Ni chakula ambacho yani ukiangalia ni chakula ambacho wenzetu wameshakula, yani tunakuta mle kwenye chakula ni kama kombo, yani kiujumla tuseme ni kama kombo, kwa sababu utakuta mle chakula ni kweli sio pilau, utakuta chakula sio pilau, lakini utakuta mna mifupa ya samaki nini nini, lakini wenzenu huko pengine ukikuta mna mifupa ya samaki ujue wenzenu wamekula samaki. Tukaona isiwe shida, lakini maisha ya shule ndio yakawa yameishia hapo, kukawa hamna tena kuendelea maisha ya shule, ndio hivyo yani, shule ikawa imeishia hivyo yani. Kwa sababu mzee Nikas yani baba yetu mkubwa alikuwa anasema kwamba hana uwezo wa kutusomesha, lakini ukiangalia wenzetu akina Po wanasoma nini, wanapanda kwenye magari, kwenye magari wanapelekwa shuleni, sisi wengine ndio hivyo tena. Ilifika siku moja ambayo ilitokea tafrani kidogo. Mamangu mkubwa yani mke wa mzee Nikas, nilimkuta anampiga sana dada yangu Diana, anakwambia amedokoa mboga. Kitu ambacho mimi kilinikera sana yani, japokuwa nilikuwa bado mtoto lakini kiliniuma sana. Kitu ambacho kilipelekea mimi kuingilia pale, kwa sababu mimi dada yangu Diana tulikuwa tunapendana sana, unaona. Kwa hiyo nilivyoingilia pale, mashtaka kwa baba mkubwa yalikuja kwamba mimi nimefanyeje, kwamba mimi na Diana tumemtukana na nini. Sasa hapo mimi nikawa najiuliza muda tuliomtukana, nikaona sawa, kwa sababu tupo kwenye nyumba watu na babangu mimi mara nyingi sana babangu na mama yangu walikuwa wanapenda kutuambia kauli fulani hivi kwamba sisi ni masterling wa movie, unaona. Kwa hiyo Sterling huwa hafi mpaka movie iishi, unaona. Kwa hiyo ndo kauli ambayo mimi nilikuwa najisimamia hiyo, kama mimi ni Sterling wa movie katika maisha ninayoishi mimi ndo Sterling. Kwa hiyo hata hapa Sterling lazima ili afanikiwe lazima apambane, aumie nini, kila kitu, changamoto za Sterling ndio huwa zinakuwa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najipa matumaini kwa kupitia hiyo kauli ya baba na mama walikuwa wanatuambiaga kipindi hicho yani. Ikapita miaka kadhaa, shule, kumbuka hapo shule tayari tulikuwa yani shule hatuendi tena, yani hamna mtu wa kuweza kutusomesha shule. Baba yetu mkubwa ndio hivyo, ile nyumba ambayo baba alikuwa ameijenga ambayo tulikuwa tunaishi mwanzoni, ambako ndo baba na mama ndipo walipofia. Yani haya maisha haya, baba yetu mkubwa alikuja, kumbe ile nyumba ilikuwa imeshauzwa. Sasa siku hiyo tukasema kwamba kwa sababu maisha pale tunaishi kwa shida pale, majirani kidogo alikuwa anatujalijali kidogo, alikuwa ngoja basi tuishi kwenye ile nyumba yetu ya mwanzo, kwamba pengine ndugu wa pale wale majirani waliokuwa wanaishi pale ambao tulikuwa tunaishi kama ndugu kidogo wanaweza katusaidia, lakini ilikuwa tofauti na vile mimi nilivyofikiria. Tulirudi pale tukakuta nyumba tayari kuna mtu mwingine anaishi, kumbe ile nyumba ilikuwa imeshauzwa. Hicho kitu kwa sababu tulikuwa bado watoto tukaona anyway isiwe shida.
Basi hapo kurudi kwa ba mkubwa tukaona haitawezekana, kwa sababu kule kwanza tulikuwa tunaishi maisha ya shida, tulikuwa tunaishi maisha ya manyanyaso sana, unaona. Basi tukaondoka tukashauriana mimi na dada yangu, tukaona anyway, hapa Chita tufanyeje? Hapa Chita tuhame, twende sehemu nyingine yoyote. Kumbuka hapo hatujui sehemu nyingine yoyote zaidi ya Chita, unaona. Tukaona anyway, kwanza siku hiyo tunavyoshauriana tuhame, tupo nje ya ile nyumba. Kumbe ba mkubwa alikuwa ameshashtuka kwamba sisi tumeshatoka, kumbe kule alikuwa anatutafuta na akapata taarifa kwamba tupo kwenye hii nyumba au huku, lakini yeye alijua kwamba sisi tunataka tumzunguke, sisi tufanye nini. Akaona akatuma watu kuja kutukamata. Unaona? Baba mkubwa tulikuwa tunasikika tu kwamba yeye ana vikosi, ana watu ambao anawatumia hao watu nani? Hao watu ana vikundi vya nani, vya wizi hivyo, hao majambazi yani kama panyarodi niseme. Alikuwa nao, ndo alikuwa anawamiliki, ndo alikuwa anawatuma kufanya majukumu na nini na nini. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa mkubwa kwa hizo kazi hizo za wizi, unaona. Lakini tukaona siku hiyo bwana tumelala, tupo zetu nje tumetandika viboksi nini, kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha ya shida, manyanyaso. Kuna muda umefika mida kama ya saa kama usiku usiku hivi umeingia. Nakumbuka hivyo ilikuwa ni usiku usiku, tukashangaa watu wanakuja wanatunyatia. Nikamwamsha dadangu Diana, dadangu Diana alikuwa usingizi kidogo umempitia. Unaona? Tukaona maisha tunayopitia ikoje ikoje hii. Kwa maisha tuliyoishi wakati wa utoto ilikuwa ni maisha mabaya sana, kiasi kwamba hata mzee Nika yaani baba mkubwa mwenyewe alikuwa anatamani sisi tupotee, yani tusionekane katika hii dunia, yani tufe moja kwa moja kiujumla yani. Baba mkubwa ndivyo alivyokuwa anataka. Lakini sasa nikaona haya maisha haya tutaishi hivi mpaka lini? Tukakimbia pale baada ya kuona kuna watu kama wanatunyatia hivi, tukaondoka pale kwa njia za panya panya pale, tukaondoka. Tulivyoondoka kesho yake tukaona haya maisha haya hatuwezi kuishi maisha kama haya, maisha ya kidigidigi namna hii, maisha ya kuishi kutoka kuishi kwenye maisha ya furaha, maisha ya upendo na wazazi tu, mpaka kuja kuishi maisha ya kidigidigi. Nikaona isiwe shida. Asubuhi kumekucha, tulivyoshauriana na dada yangu kwamba tuondoke twende mpaka gari inakoishaga huko, tunasikiaga kwamba Morogoro ni kuzuri nini. Ifakara kwenyewe hatujawahi kufika, yani tunasikiaga tu Ifakara Ifakara. Unaona? Tukaona ngoja kwanza tuondoke twende angalau huko huko litakakoishia basi ndio huko huko. Hatuna nauli, hatuna nini. Tumepata kwenye gari, tumesimama, gari ilikuwa imejaa. Kwa wenyeji wa Mlimba na Ifakara kuna gari fulani hivi zinaitwa Kilamsa. Zinatoka Mlimba zinaenda mpaka Ifakara. Hizo hizo ndo gari tukadandia, lakini sisi gari tuko imedandia ni gari fulani hiyo hiyo Kilamsa, lakini inatokea Mlimba inaenda mpaka Morogoro. Unaona? Kwa hiyo tukawa tumepanda hiyo gari, tukaenda nayo hiyo hiyo gari imefika, tumefika maeneo ya Mbingu. Konda anaanza kudai nauli. Hatuna nauli, hatuna hata hela. Tutafanyeje mimi na dadangu Diana? Konda akaanza kusema hawa watoto hawa wametoroka kwao hawa. Unaona? Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatujua jua, wakawa wanasema hawa watoto hawa walikuwa wanaishi na mzee Nikas, ni watoto wa mtu fulani. Baba yetu sisi alikuwa ni mchungaji pia. Alikuwa ni mchungaji. Alikuwa yani walikuwa wanamuita mchungaji, lakini alikuwa hana kanisa, alikuwa ni mtu wa Mungu sana. Alikuwa anapenda sana dini baba yetu. Alikuwa anapenda sana dini, sana sana sana. Alikuwa anapenda kusali sana. Kwa hiyo kutokana na hiyo kupenda kusali, watu wengi walikuwa wanamfahamu. Kwa hiyo wakawa wanasema hawa watoto hawa ni wa baba Minelo hawa, kwa sababu mimi nilikuwa naitwa Minelo. Sasa kuna mama mmoja alikuwa na kidogo anatufahamu, akasema Minelo mnaenda wapi? Tukamwambia tunaenda mjini. Nani amewatuma? Tukasingizia kwa baba yetu mkubwa, yani mzee Nikas ametutuma, unaona. Lakini sasa tumechafuka, si unajua tena watoto wa mtaani tumechafuka sana yani. Hatuna jipya, unaona. Kwa yule katika ugomvi ugomvi na konda pale nini, watu kelele kelele, mzozo mzozo, watu wakaamua kutulipia nauli, unaona. Kwa tumelipiwa nauli, tumefika yani kutoka Mbingu mpaka Ifakara sio parefu sana. Kwa watu wanapokuja kulipa nauli tumeshafika wapi? Ifakara, unaona. Kwa tulipofika Ifakara tayari gari pale kuna watu ambao wanashuka pale stand na nini, lakini gari yetu sisi tulikuwa tumepanda ilikuwa inaendelea mbele. Kwa hiyo ile nauli kidogo ikatusevu, hatukushuka kwenye gari, ikatubana bana kidogo, tukajibana bana tukaingia paka stendi Msamvu. Tulivyoingia Msamvu hakuna tunayemjua, kwanza picha linaanza mjini hatujawahi kufika. Sisi ni watoto wa kijijini tu muda wote. Hatujawahi kufika mjini. Kwa hiyo tukawa tunashangaa barabara za lami, unavuka barabara unavua viatu nini. Kwa hiyo ndio hivyo tukawa yani tunavuka barabara, dadangu Diana akijaribu kuvuka na viatu tunaambia Diana viatu, tupo kwa watu huku, vua viatu tuvuke. Ndio hivyo yani ndio maisha tulioishi, kwa sababu tulikuwa tumetokea bush, tumetokea village, unaona. Kwa hiyo yani tulipofika kule tukawa hatuna mtu wa kusema kwamba huyu tunamjua huyu nini.
Imefika sasa muda wa tumbo kudai sasa. Mchana hiyo hatujala chochote wala maji wala nini. Kwa sababu mjini kila kitu hela, kuanzia maji nini kila kitu hela. Hatuna mtu tunayemjua wala hamna mtu anayetufahamu huku. Unaona? Kwa hiyo imefika mchana muda wa tumbo kudai, si unajua tena tumbo linavyodai. Imefika muda huo sasa, hapo changamoto. Kila mtu anapokula unamwangalia, unaona yani mpaka wewe mwenyewe unamezea mate yani kama yani ndio hivyo yani. Unamezea mate ndio hivyo yani, imeisha hiyo. Imefika mchana hatuna chochote, hatuna hata mia wala nini. Kutoka kuishi kwenye maisha ya furaha na wazazi wetu mpaka kuja kuishi maisha ya uombaomba. I say haya maisha haya. Usione leo kwamba leo unaweza kuwa una kitu, kesho unaweza kushangaa familia yako inaweza ikaishi kwa shida wakati ulikuwa una vitu vingi. Ndio hivyo tokea kwa sisi familia yetu. Baba alikuwa ana hela, baba alikuwa ana hela, amejenga nyumba nzuri. Baba alikuwa amelishishwa vitu vingi vingi tu, vile vitu ndio vilisaidia hata kujenzwa nyumba na nini. Lakini hivyo nyumba zote na nini na nini, hivyo vitu vyote vilikuja kusombwa na baba mkubwa. Vyote vyote vyote, sisi tukabakia hatuna kitu. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu kilichopelekea sisi tukaamua kuhama, kwa sababu hata pale nani Mlimba penyewe, maana sisi tulikuwa tunaishi Chita, lakini baba mkubwa alikuwa anaishi Mlimba. Unaona? Sasa kule Mlimba kwenyewe tulikuwa tunaishi kwa shida sana, kwa sababu yani kwanza kula kwenye changamoto, kwa sababu wenzenu wakishakula tele ndo mnaletewa, utakuta mnaletewa pengine ugali au wali, mna mifupa ya samaki lakini samaki hamna. Kwa hiyo unajua kwamba wenzetu kumbe leo wamekula nini, ugali na samaki au wali na samaki. Kuna kipindi ilifika mpaka tukawa tunakula yani wenzenu wameshakula, nyinyi mnaambiwa pengine osheni vyombo, afu pengine msosi ndo umeshaishi, yani hamna kitu. Kwa hiyo mnapita hivi. Mlimba pale kidogo mara nyingi huwa kuna changamoto ya maji. Kwa hiyo utakuta mnatumwa kwenda kuchota maji, kwa hiyo mnaishia tu kunywa maji, pengine sikio Mwenyezi Mungu akiwashukia kidogo ndio angalau mnakula hata hayo makombo ambayo wenzenu wamefanyaje? Wamekula. Na tusi kubwa zaidi ilikuwa kudadeki mtakufa kama wanani, kama wazazi wenu walivyokufa. Sasa hicho kitu kilikuwa kinanitisha sana, kilikuwa kinaniogopesha. Japokuwa baba alikuwa anasema kwamba Sterling huwa hafi mpaka mwisho wa movie. Lakini muda mwingine anakuambia hata maandiko yenyewe yanasema kwamba dhambi nyingine mziepuke wenyewe, kwa sababu unaweza kumsababishia mtu dhambi akakuua pengine, kama hivyo wanavyosema kwamba nitakuua, mtakufa kama baba yenu alivyokufa. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza kumsababishia mwenzio dhambi akakuua. Wakati tukaona bora tu tuondoke, ndio hivyo tumeondoka, tumefika mjini, lakini mjini kwenyewe hatumjui mtu, changamoto hatuna hata hela wala nini. Nakumbuka tumefika siku mbili hatujakula wala nini. Tukawa watoto wa mjini sasa ndio wakawa wanatufundisha fundisha kwamba maisha ya huku ndio hivi hivi, lakini mnafundishwa kwa changamoto, kwa sababu let's say umepata kitu chochote cha kula, mtu kakubless pengine kakubariki, kakubarikia pengine hata mkate. Huo mkate usipokula hapo hapo, ukisema kwamba ngoja nibakishe mwingine nitakuja kula baadaye, kwa sababu wanasema akiba haiozi, lakini hiyo akiba uliyojiwekea wenzao wanakuja kukunyang'anya, watoto wa mtaani wengine. Kwa hiyo tukaishi maisha ya shida shida, maisha ya changamoto na nini. Siku moja ilivyokuja kutokea polisi wanakamata watoto wa mtaani, hapo ndo tulipokuja kutengana na dada yangu, siku ambayo nililia sana, siku ambayo nililia sana, machozi ambayo hata yani sitakuja kusahau hii siku pia, kwa sababu nililia sana siku ambayo tulitengana na dada yangu. Mimi nilikamatwa, nikakamatwa na polisi, tukapelekwa kituoni na nini, lakini dadangu alifanikiwa kukimbia, sina yeye, si alienda wapi, si alisaidiwaga na nani, hata sijuagi. Siku hiyo ambayo tumekaa zetu, tumelala zetu, polisi kumbe siku hiyo walikuwa wanapita msako. Tumekuja kushtuka tayari wengine wameshaanza kukimbizana huko, sisi wengine, mimi usingizi ulikuwa umenipitia pitia sana, wakafanikiwa kunipiga bangili ya serikali, kwa sababu ilikuwa kidogo mkorofi mkorofi kutokana na dada yangu nilikuwa simuoni, unaona. Sasa kwa sababu dada yangu nilikuwa simuoni, hapo ni 2002 hapo sasa. Unaona, mwaka 2002 hapo sasa. Dada yangu nilikuwa simuoni, unaona. Sasa ule ukorofi wa kusema kwamba dada yangu yuko wapi, Diana, Diana nini, kwa sababu mimi na Diana tulikuwa tunapendana sana. Alikuwa ni dada yangu, yani kwa sababu ndo huyo huyo ndugu yangu, ndo ninayemjua. Unaona, nilikuwa sina mtu mwingine. Kwa hiyo polisi waliona kama mimi pengine naleta ukorofi, wakati mimi nilikuwa namlilia dada yangu kwamba dada yangu ameenda wapi, angalau hata tukienda polisi tukiwa tuko pamoja, tutalia, tutakumbatiana, imeisha. Unaona. Lakini sasa dada yangu simuoni. Unaona, hicho ndio kitu ambacho polisi waliona kama mimi ninawasumbua, kwao wakanipiga bangili ya serikali. Nilipopiga bangili ya serikali hapo nikawa sina namna, nikaishia tu kulia, tukapelekwa huko kituoni nini, viboko kwa sana. Unaona, siku kadhaa zikapita, tukaja kutolewa kwamba twende tutafute kazi yoyote ambayo tunaweza tukafanya, tunaweza tukajua. Unaona, nilikuwa sina mtu mwingine. Kwa polisi waliona kama mimi pengine naleta ukorofi, wakati mimi nilikuwa namlilia dada yangu kwamba dada yangu ameenda wapi, angalau hata tukienda polisi tukiwa tuko pamoja, tutalia, tutakumbatiana, imeisha. Unaona. Lakini sasa dada yangu simuoni. Unaona, hicho ndio kitu ambacho polisi waliona kama mimi ninawasumbua, kwao wakanipiga bangili ya serikali.
Nilipopigwa bangili ya serikali hapo nikawa sina namna, nikaishia tu kulia, tukapelekwa huko kituoni nini viboko kwa sana. Unaona, siku kadhaa zikapita, tukaja kutolewa kwamba twende tutafute kazi yoyote ambayo tunaweza tukafanya. Unaona? Kwa ndio hivyo yani, nilivyotoka hapo sina namna, sina kitu chochote, sina ninayemjua hapo sasa. Maisha hayo sasa. Nakumbuka tu kauli ya babangu kwamba Sterling wafi mpaka mwisho wa movie. Kwa hiyo ndio hivyo nikawa najipa matumaini kwamba sasa mimi na Diana nani ni Sterling sasa hapo. Unaona? Lakini sasa baadaye ikajipa matumaini kwamba sisi ndo Sterling kwa sababu baba yetu na mama yetu walikuwa wanatuambia kwamba sisi ndo Sterling, kwa hatuwezi kufa. Kwa hata huko Diana alikoenda hawezi kufanyaje? Hawezi kufa. 2002 hiyo. Tulivyokuja kuachiwa hapo sasa sina hela, sina nini. Ndo hapo sasa katika kupita pita nikaja kukutana na wahuni sasa wa mtaani sasa hapo. Kutoka kwenye kushikilia dini sasa hapo nikawa nakutana na wahuni sasa hapo wanavuta vitu vyao, zile sigara kubwa, wakawa wanavuta zile sigara kubwa. Sasa mimi sigara kubwa sijawahi kuvuta, hata sigara ndogo zile sijawahi kuvuta, unaona. Kwa hapo tumeendelea hizo kitu hizo. Tumeendelea hizo kitu. Baadaye wakasema kwamba leo ni zamu ya mimi na mwenzangu, tuchague kama watu watatu wanne hivi kwenda kutolewa kama chambo kwamba mnajifanya nini na nini, ili akipita mtu mnafanyaje, mnampiga roba ili tupate kitu chochote cha kula na hela angalau ya kutumia tumia, unaona. Kwa hiyo shughuli ya wizi hapo nikawa nimejikuta nimeingia kwenye shughuli ya wizi bila kupenda wala bila, yani kwa sababu stress, kwanza stress ya dada yangu tumepotezana, afu tena stress ya maisha, na ukiangalia wazazi wangu, nikaona anyway nikiingia huko angalau hata nipate kitu chochote cha kula, kwa sababu sina kitu cha kula, sina mtu ninayemjua, hamna mtu ninayemjua huku mjini, unaona. Kwa hiyo tukaanza na shughuli ya wizi, tukaingia kwenye wizi nini na nini. Siku moja bwana tumeiba bwana, kumbe siku hiyo tena ikawa changamoto. Tulivyoiba tu gari ngoma hiyo ikatokea bwana, tumeingia sehemu ambayo sio sahihi, yani tumeingia cha kike. Tukaanza kukimbizwa pale, mwizi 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 mwizi. Nilinusurika kidogo tu yani kukamatwa, yani ilikuwa kidogo sana nikamatwe. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaona haya maisha haya nitaishi mpaka lini? Kwa hiyo pale ikabidi nifanyeje? Nihame. Nilivyohama hiyo sehemu sasa nikaenda tena sehemu nyingine, unaona. Kwa hiyo nikawa nimekuja katika kukimbia kimbia siku moja nikawa nimepata dili la nani? Dili, kuna gari ilikuwa limepinduka, dili la makaa ya mawe. Kwa hiyo itakuwa tu kuna magari fulani ya nani, ya makaa ya mawe haya. Kwa hiyo ilikuwa imepinduka. Kwa hiyo sasa imekuwa hiyo kutoka elfu mbili na elfu mbili, ilikuwa kama 2005 hivi kidogo, imekuwa mkubwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo tumeendelea hapo, tukapakia hayo makaa ya mawe nini kidogo, tukapata elfu moja moja. Tulipopata hizo elfu moja moja kidogo ndo nikawa kidogo nimepata na mimi kitu cha kufanyeje, kitu cha kujikimu, kwa sababu kwanza picha inaanza raia wanajua kwamba huyu jamani nani ni mwizi. Alafu huku ndio hivyo tena maisha magumu, sina chochote, sina mtu ninayemjua, sina nini. Kwa hiyo buku iliweza kunisaidia kidogo angalau, unaona. Lakini baadaye sasa haya maisha nikaona kwa sababu wenzetu tayari siku ile ya wizi ndio hivyo, wengine walikuwa washavalishwa tairi wameenda hivi. Kwa maisha yakawa ndio hivyo. Lakini nikawa naenda kukumbuka nani kauli ya mzee kwamba wewe, kwamba sisi ni masterling wa movie, kwa hatuwezi kufa. Kwa hiyo nikawa najua, ila nikawa namuomba Mungu siku zote kwamba siku moja nije nikutane angalau na Diana, unaona. Lakini ikaja ikatokea siku moja katika nani tulivyopakia lile makaa ya mawe, tukapata nafasi ya kufanyeje, ya kupata angalau vihela. Nilipopata hiyo 1000 nikaenda kutumia tumia na nini. Siku moja bwana nikapata nani zali la kuwa nani, la kuwa konda, unaona. Kwa hiyo nilipopata zali la kuwa konda kwenye kidaladala fulani hivi. Sasa unajua ile bei waka tu, jamaa wangu alikuwa akichukua bei waka ndio hivyo, na mimi napata angalau kidogo. Kwa hiyo mimi sijui kuendesha gari, sijui kufanyeje. Kwa hiyo jamaa wangu alikuwa akipata nani ndio hivyo, na mimi kidogo nakuwa napata angalau chochote. Kwa hiyo angalau ukipata 400, ukipata 100 ngapi fresh, yani ili mradi yani tumbo lipate chochote, maana muda wa kudai tumbo bwana, tumbo huwa inasumbua. Kwa hiyo ndio hivyo, tumbo lilipelekea mimi kufanya vitu vingine ambavyo hata sijui kufikiria kufanya. Tumbo lilipelekea mimi kuishi maisha ambayo hata yani sikuwahi kutarajia kwamba nitakuja kuishi hayo maisha, unaona. Lakini kikubwa zaidi ambacho huwa nakilaumu, huwa namlaumu baba mkubwa, kwa sababu baba mkubwa naamini ndo aliyefanya mauaji ya kumuua mama, pia aliyefanya mauaji ya kumuua baba, si ndio hivyo? Kwa hiyo yani huwa anajua kwamba baba mkubwa siku moja atakuja kulipa kwa haya mambo aliyoyafanya. Lakini baada ya hapo sasa, nikaona Maisha yashakuwa ni magumu sasa, kwa sababu 400 yani ukienda kwenye nani kwenye ukonda kwenye ubei wako huo sasa utakuta unapata 400, 600 ukijitahidi, ndio hivyo siku nzima. Kwa hiyo unapata angalau hela ya msosi tu, umekunywa maji imeisha hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo maisha niliyoenda kuishi, maisha ya udigidigi, lakini maisha ya shida sana, maisha ya shida niliyoyaishi. Imefika 2010, 2010 hapo nikapataga angalau uzali, nikaingia Dar kwa mara ya kwanza, sijui kufika Dar, ndio hivyo yani. Kwa hiyo Dar huko sasa kidogo nikawa na rafiki yangu alikuwa, tulikuwa tunatafuta tafuta kazi na nini na nini, tukapataga kazi ya kufagia fagia. Kuna sehemu jamaa yetu fulani hivi kuna jamaa alikuwa ana library kake pale, tukaombaga nafasi pale, tukakaa tunafagia fagia pale na nini na nini. Kwa kidogo hivyo yani kuhusu msosi yani, kwa sababu pale palikuwa pana ka library afu palikuwa pana mgawa pembeni. Unaona? Hiyo nani Mwananyamala hiyo tukapewaga Mwananyamala, tukapataga kako akadili yako kakufagia fagia na nini. Kwa hiyo tumepata kadili, tukawa tumeenda kuishi, tumeishi hivyo kidigidigi, tumeishi kidigidigi. Aisee. Siku moja bwana tukasikia kwamba tukawa tumeenda kanisani siku hiyo, kwa sababu kanisani kwanza ilikuwa yani mara ya mwisho kuingia kanisani nimeingia ni muda mrefu sana. Sasa yule jamaa yetu yule nani yule mama mgawa kidogo alikuwa ni mtu wa dini dini, kwa hiyo alikuwa anatuambia kwamba tu tunaingia angalau kanisani. Ila mama mgawa, kwa sababu kilichotufanya sisi tuingie kanisani kwa sababu kidogo alikuwa anajali kwenye masuala ya msosi, kwa sababu yani sisi kikubwa tulichokuwa tunajali tumbo, sehemu ya kulala ndio hivyo, popote unaweza ukalala nini na nini, lakini baadaye kidogo maisha yakaanza kunyoka nyoka, kwa sababu tulipata hata sehemu ya kulala. Ndio maana nasema kidogo maisha yalinyooka, kwa sababu yani yalikuwa tangu 1998 mpaka 2010 maisha yalikuwa ni maisha ya kidigidigi, hamna sehemu ya kulala, yani ni kutandika viboksi. Kwa hiyo tukawa tumezoea maisha ya kidigidigi hivyo hivyo, maisha ya kiunyamapori, kwa sababu hamna sehemu ya kuegesha kichwa, yani unatandika tu kiboksi ndio hivyo. Kwa sababu tangu 98 tupo kwa baba yetu Mzee Nikasi, baba yetu mkubwa, ndio hivyo yani maisha yashakuwa magumu. Hatuna kitu cha kufanya. Tumeingia Morogoro na hapo ndio hivyo hivyo tena, hatuna kitu cha kuishi, hakuna chakula na nini. Kwa hiyo ukipata 500, 1000 ya kula hivyo hivyo nashukuru Mungu, lakini sehemu ya kulala ndio hivyo ya kidigidigi, unaona. Kwa hiyo tumeishi sehemu ya kidigidigi hivyo, maisha yakawa yanaendelea hivyo. Hapo sasa ndo kwa mara ya kwanza tena ndo naingia kanisani, kwa sababu napo nilifosiwa tu na huyu mama wa mgahawa huyo, ndo tukaenda kanisani hapo na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumepata dili la kufagia fagia hapo na nini. Hapo kanisani bwana, nilikuwa nilivyosikia mara ya kwanza kanisani, yani nilikumbuka vitu vingi sana, matukio mengi ya nyuma. Nilianza kukumbuka matukio ya nyuma wakati tunaenda na baba kanisani, tunaenda na mama kanisani, na dadangu Diana, tuko familia. Kwa hiyo nilijikuta siku nimefurahi sana, nina furaha sana, nimekaa nina furahi sana yani. Lakini yule, yani nilifurahi sana, hata nilivyorudi nilikuta nina furaha sana yani, kwa sababu ilinikumbusha matukio mengi ya nyuma ambayo nilikuwa nayafanyaga, yani matukio mengi ya nyuma ambayo yalikuwa yametokea, unaona. Kwa hiyo hapo nimeingia kanisani na nini, nilifurahi sana. Lakini maisha niliyopitia ya nyuma yalienda kunipa changamoto sana, yalienda kunipa maisha magumu, kwa sababu nimepitia maisha magumu ya kiudigidigi sana, nimepitia maisha magumu ya kiudigidigi. Kwa hiyo ndio hivyo yani, Mungu jalia ndo kama hivi maisha mengine yameendelea, lakini bado yani nilikuwa sina namna, kwa sababu nimeishi maisha fulani hivi ambayo ni magumu kiujumla. Kwa hiyo hapo Mwananyamala nikaenda kujibanabana kwa yule mama na nini na nini na nini, baadaye akawa ametupangia chumba, tukawa tunalala pale na nini. Kwa hiyo ndio hivyo maisha kidogo akawa amenyoka nyoka yani. Ni kwa sababu tumeshapata chumba, sehemu ya kulala, tumetandika kimfuko chini, maisha yanaendelea. Mama yule akawa anatulipia kodi, akawa tunakula kwake, anatulipia kodi, lakini ndio hivyo. Tukawa yani tulipata angalau sehemu ya kulala, sehemu ya kupumzisha kichwa, kwa sababu hatujai kulala ndani, tulikuwa tunalala nje, unaona. Kwa hiyo maisha ndio tuliyoendelea kuyapitia, kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu ya kusema kwamba tunaweza kupumzisha kichwa. Baada ya siku kadhaa kupita, miaka kadhaa kupita tena, mwaka 2015 hapo, unaona. Yule mama akaga ana kasheria fulani hivi nyumbani pale. Mimi nikajitokeza pale kuimba. Kuna nyimbo fulani hivi babangu alikuwa anapendaka sana kuimba, nikajitokeza kwa sababu yule mama tulikuwa naishi naye kiundugu sana. Yule basi nikajitokeza pale kuimba kwa sababu naye mama alikuwa anajua kwamba aka jamani kanaimba imba, kwa sababu alikuwa nikituliaga basi mwenyewe nikimaliza kufagia fagia pale naanza kuimba imba nini, nikaimba imba pale nini. Kwa hiyo kwenye sherehe ya yule mama nikapiga nyimbo fulani hivi ya dini, yani inaitwa Nishike Mkono Nisizame, hiyo nyimbo, unaona. Kwa hiyo nikajaribu kuimba hiyo nyimbo na nini, nikaimba imba sana hiyo nyimbo, nikaimba imba.
Watu hiyo nyimbo iliwahuzunisha sana, iliwahuzunisha sana hiyo nyimbo hiyo. Watu wengi baadaye hapo sasa marafiki wakaanza kuongezeka ongezeka kidogo angalau, kwa sababu watu walikuwa wanaona kwamba jamaa kana kipawa cha kuimba na nini na nini. Lakini namshukuru sana baba kwa sababu aliweza kunifundisha vitu vingi, na mama yangu aliweza kunifundisha vitu vingi. Hata hii issue ya kuimba yenyewe baba alikuwa anapendeka pendeka sana kuimba, na alikuwa akiimba imba anakwambia, ananiambia kwamba mimi ni string wa movie, kwa hiyo siwezi kufa kizembe. Kwa hiyo string huwa hafi mpaka mwisho wa movie. Na muda mwingine naweza kashangaa movie inaisha afu hata string hajafa. Unaona? Kwa hiyo nikawa najipa matumaini hivyo, nikaendelea kuishi hivyo hivyo. Siku moja bwana, kulikuwa kuna mkutano wa Injili, unaona? Sasa mimi kanisani kwanza, kanisani ndio hivyo tena. Unaona? Kwa Morogoro wanajua mimi nani? Mimi ni mwizi, lakini huku kwa huku Mwananyamala sijui kufanya nini, sijui kuiba. Sijui kuiba wala sipendi kuiba kwa sababu hiyo tabia ilikuwa ni force kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tumbo. Tumbo njaa ilikuwa ikiuma ndio hivyo tena. Lakini huku chakula nakula, nimepata sehemu ya kulala na nini, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, unaona? Kwa hiyo siku moja kuna mkutano ka Injili, yule mama wa pale tulipokuwa naenda kusali, tulipokuwa tunasaidia saidia kufanya usafi, na yeye alikuwa ni mzee wa kanisa, sijui kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo ndio hivyo yani, tukawa tumeenda huko, nikaimba tena nyimbo nyingine yani. Kuna nyimbo nyingine tena nikawa nimeitunga zamani hizo wakati tupo na dadangu Diana, unaona. Ni nyimbo fulani hivi yani inaitwa hiyo nyimbo inaitwa Sisi ni Jeshi, Sisi ni Jeshi la Mungu, unaona. Kwa hiyo nikawa nikaimba hiyo nyimbo, nikaipiga hiyo nyimbo nini nini. Lakini sasa watu wa pale waliona kwamba mimi ninaimba ile nyimbo kwamba huyu mtu kwamba pengine upako sana umemuingia, mpaka nilikuwa nalia, lakini ile nyimbo ilikuwa inanikumbusha machungu mengi sana ya nyuma. Kwa hiyo nimesimama pale naimba, yani nimeimba ile nyimbo sana mpaka nalia, lakini inanikumbusha machungu makubwa ya nyuma, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanapenda sana kuimba hiyo nyimbo. Yani nilitungaga hiyo nyimbo kwa sababu wazazi walikuwa wanapenda, yani nakumbuka matokeo ya nyuma wazazi wangu, namkumbuka mama yangu, namkumbuka baba yangu, namkumbuka dada yangu Diana, nakumbuka maisha mazuri tulikuwa naishi, nakumbuka ndugu zangu wa pale majirani walikuwa wanaishi na wale watoto walikuwa wanacheza wote pale. Lakini ndio hivyo tukaendelea hivyo na mimi kanisani. Sasa baadaye hapo nikawa kidogo mzoefu mzoefu kanisani, nikawa naenda nikifika kanisani naimba na nini na nini. Yule mchungaji bwana akanifanikisha nikarekodi rekodi hadi vinyimbo kadhaa na nini, nikafanikisha kurekodi vinyimbo nyimbo vingi kutokana na hivyo yani. Hapo nipo bado Mwananyamala, unaona. Mchungaji yule alinisaidia saidia nikarekodi vinyimbo nyimbo vingi vingi kidogo, lakini ndio hivyo, kama hujulikani hujulikani tu. Vinyimbo umebahatika kuweka YouTube na nini, lakini bado kwa sababu hujulikani, huna sehemu ya kusema unaweza kutangaza nyimbo zako, unaweza kufanyeje watu wakajua kipaji chako kilivyo. Ndio maisha tuliyopitia, maisha ya udigidigi, maisha ya udigidigi, maisha magumu sana. Lakini mimi ninachopenda kuwashauri watu wengi ni kwamba maisha yanabadilika siku zote, maisha yanabadilika. Unaweza ukashangaa umeishi maisha mazuri, ukaja ukaishi maisha mabaya sana, maisha mabaya mpaka ukataka kumkufuru Mungu wako. Lakini Mungu ni yule yule, hata ukimkufuru bado atabakia kuaga Mungu hivyo hivyo. Hata ukimkufuru, hata ukisema kwamba Mungu hafai na nini, bado yeye atabakia kuaga Mungu hivyo hivyo, hata ukifanyeje. Kwa sababu maneno yako yanaishia, ukiongea yanaishia hapo hapo, hata hayafiki kwa Mungu. Wewe ukimkashifu Mungu kwa sababu sijui kuna baya yametokea, wewe ndo yani hayo atakuishia mwenyewe, kwa sababu Mungu yeye anasema kwamba I don't care, kwa sababu yeye Mungu hajali, unaona. Kwa hiyo wewe ukiwa karibu na Mungu, Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu mtu yupo karibu na mimi. Kwa hiyo ukipata mabaya sio kwamba upo mbali sana na Mungu, au ukitenda mazuri sio kwamba upo karibu sana na Mungu. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo nikaanza kupata kidogo vipromo promo, ukienda kuimba kidogo mara umepewa 5,000, mara umepewa sijui 50,000, mara sijui umepewa 15,000, mara shilingi ngapi, ndio hivyo yani. Ndio maisha niliyoanza kufanyaje? Nikaanza kuishi hayo maisha. Mpaka baadaye mama yule kidogo miaka miaka ikawa imeenda 2019 hiyo sasa nikawa kidogo na mimi nafanyeje, nikawa kidogo napata angalau hata muda wa kupreach, yani nahubiri na nini na nini. Nikaendaga kusoma soma na mimi kidogo, akanipeleka nikasoma kidogo na mimi nikafika hata ka elimu kadhaa, ndio hivyo yani. Lakini yani hiyo yote mimi namshukuru tu Mungu kwa yote niliyopitia, japokuwa kuna mengi niliyopitia. Wanakuambia ukipata mazuri au mabaya wewe shukuru tu, Mungu mwenyewe ndo anayejua kwamba maisha yako yakoje. Kwa hiyo niliendelea kuishi maisha ya namna hiyo, niliendelea kuishi maisha ya namna hiyo, lakini baadaye sasa ikatokea kwamba kuna vimashindano kidogo vya kufanyeje, kuna vimashindano vya kuimba, unaona. Mimi nilikosaga kwenda kwa sababu nilikuwa sina hela ya kiingilio. Kulikuwa kuna kiingilio kwenye ile mashindano, lakini nyimbo zangu zipo YouTube kwa jina la Samuel Msigala. Nyimbo zangu zote zipo huko, na nahitaji support yenu, naombeni support yenu. Sina namna, sina uwezo. Napenda kuimba lakini sasa sina mtu ambaye anaweza kwamba akanisupport yani kwa chochote, yani sina mtu ambaye anaweza akaniinua, kwa sababu kiujumla kama nimekaa, kwa sababu napenda kuimba lakini sina mtu wa kusema kwamba anaweza akanisaidia au akanisimamia au akanifanya yani akafanya chochote yani kwenye sanaa yangu, yani sina mtu. Lakini naamini wewe unayenisikiliza unaweza kuwa ni sababu ya mimi.
Mimi kufanikiwa au nyimbo zangu kuweza kujulikana hata na watu wengine pia. Naombeni support yenu, naombeni support yenu sana. Mimi napenda sana kuimba, napenda sana kuimba, napenda sana kuimba, napenda sana kuimba. Kwa hiyo mimi kitu ninachowaomba ndugu zangu wasikilizaji mnaonisikiliza ni kwamba napenda sana kuimba. Kwa hiyo naomba mnisapoti, napenda sana kuimba. Nyimbo zangu ziko YouTube, zipo YouTube kwa jina la Samuel Msigala. Nyimbo zangu zipo YouTube kwa jina la Samuel Msigala. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe au unaweza ukafanya chochote hapo. Naombeni jamani msaada wenu, naombeni msaada wenu jamani. Napenda sana kuimba na kuna baadhi vya nyimbo nimeviweka YouTube, lakini sina uwezo wa kusema kwamba naweza nikafanya kitu pengine nikavitangaza hata hivyo vinyimbo. Mimi nina kipawa sana cha kuimba, Mwenyezi Mungu kanijalia. Ipokuwa nimepitia maisha magumu na makubwa na mengi ambayo ni mabaya nimepitia, unaona. Ilifika muda mpaka mimi kwa kupitia maisha magumu niliyoishi niliendaga mpaka kwa mganga. Nimeishi maisha magumu sana. Nimeenda kwa mganga ili kupata utajiri, lakini sijafanikiwa huko kwa mganga, wala nimeenda kufanya, yani nimefanya vitu vingi vya ajabu, vingi vibaya mno, vingine hata kuongea ni aibu. Nimefanya mambo mengi, mengi mabaya, lakini ndio hivyo, yani changamoto ilikuwa ni tumbo. Tumbo ilikuwa inanipelekesha kufanya vitu vingi, kwa sababu njaa ikianza kuuma utakuta hata akili inaganda. Huwezi kufikiria kwamba hiki kitu kikifanya kibaya au kitu ukifanya ni kizuri. Kwa hiyo maisha niliyopitia yalikuwa ni maisha ya kidigidigi sana. Lakini namshukuru Mungu sasa hizi bado naendelea, ila nahitaji support yenu, japokuwa nahitaji support yenu sana. Kuna vinyimbo nimeviweka YouTube, lakini bado pia kama kuna mtu anaweza kanisupport, napenda sana kuimba, nahitaji yani napenda kitu kuimba, napenda sana. Napenda sana kitu kuimba. Asanteni sana wasikilizaji ambao mmeenda kunisikiliza na kunisapoti na kunitegea sikio muda wote, mmenitegea sikio. Lakini maisha unayoishi wewe leo, tengeneza maisha ya mtoto wako ya kesho, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo unaishi maisha mazuri, lakini kesho mtoto wako anaweza kaishi maisha ya udigidigi kama nilivyoishi mimi. Lakini tengeneza kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtoto wako siku zote. Unajua, kuna wanadamu sisi, kuna muda wote unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo ukipoteza maisha ya watoto wako unaweza kaishije? Umeacha nini? Umetengenezaje njia za watoto wako kuweza kuishi? Wazazi wangu hawakuwa, yani kwa sababu mimi hamna ndugu mwingine nilikuwa namjua zaidi ya baba mkubwa, unaona. Kwa kutokuwajua ndugu wengine ndio huenda pengine kulisababisha mimi kuishi maisha ya udigidigi. Kutokuwajua ndugu wengine ndio maana kulisababisha mimi kutengana hata dada yangu Diana. Kutokuwajua ndugu zangu wengine huenda pengine ndo kuishi maisha hivyo, yani kwa sababu mimi hamna ndugu mwingine nilikuwa namjua zaidi ya babangu mkubwa, na yeye babangu mkubwa nilimjua kwa sababu alikuwa anakuja mara kwa mara anatoa vitisho pale nyumbani, unaona. Kwa hiyo tangu nipo mtoto mpaka leo hii naamini Mungu ameendelea kunitetea, naamini hata wewe Mungu anakutetea. Hata yani Mungu yupo, yani Mungu yupo. Hata ukisema Mungu hayupo, bora useme Mungu yupo, lakini siku moja uje umkute, au yani useme yupo lakini usimkute, lakini usioseme kwamba Mungu hayupo afu uje umkute. Kwa hiyo ndugu yangu, yani jitahidi sana, jitahidi sana. Mungu atabaki kuwa Mungu hata usemeje. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nawaomba ndugu zangu wasikilizaji, naomba mnisapoti, naomba support yenu. Mimi ni mwimbaji, napenda sana kuimba, lakini pia maisha yangu nimepitia maisha ya udigidigi sana, lakini tengeneza njia watoto wako wasije wakaishi maisha ya udigidigi kama nilivyoishi mimi. Kama kuna ndugu wengine bora kuwaambia kwamba kuna leo na kesho, unaona? Maisha ya udigidigi yapo tu, lakini changamoto ya kuishi maisha ya udigidigi ni kwamba ndugu wengine mtu anaweza kaa hawajui ndugu wengine, unaona? Unaweza kuwa unamjua ndugu mmoja tu, lakini ndugu mwingine ni nani? Ndio hayo maisha yanaweza kupelekea.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.